Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuona rĩu tũtigũcoka gũtarania ũhoro wa mũndũ na njĩra ya mwĩrĩ, o na gwatuĩka kwĩ hingo twataranagia ũhoro wa Mesia na njĩra ya mwĩrĩ-rĩ, rĩu tũtigĩte gũtarania ũhoro wake na njĩra ĩyo. Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Mesia-rĩ, nĩagarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩmathirĩte, nĩ atĩrĩ, nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ. Namo maũndũ mothe moimaga kũrĩ Yahweh, o we watũiguithanirie nake we mwene thĩinĩ wa Mesia, na agĩtũtua ndungata cia gũtungatĩra ũhoro ũcio wa ũiguithanio, nĩguo wa atĩ Yahweh arĩ thĩinĩ wa Mesia agĩikara akĩiguithanagĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ nake we mwene, agĩtigaga gũtarĩra andũ mehia mao, na atĩ ũhoro ũcio wa ũiguithanio nĩaũigĩte kũrĩ ithuĩ tũũheanage. 20 Tondũ wa ũguo, tũrĩ arekio mareketio a kwarĩria Mesia, o ta arĩ Yahweh ũrathaithana na tũnua twitũ, twamũthaitha ithenya rĩa Mesia atĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũiguithanio na Yahweh. Yahweh nĩatũmire ũcio ũtarĩ hingo amenyire wĩhia atuĩke o wĩhia arĩ we ithenya ritũ, nĩgetha ithuĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, tũtuĩke o ũthingu wa Yahweh. Ithe witũ nĩarathime ciugo ciake.
Amen.
Njũthagĩrĩria Zayuni, ngerirĩria kũinũka, nyume nyũmba ĩno ĩhinga, humbwo riri wa Roho, mwĩrĩ na maũndũ maguo, kĩendaga ndĩũmũre, amũre makĩhumbwo thũmbĩ, na niĩ ngahumbwo nĩwangũrĩire ndungata, bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ, ũthamaki wa Sayuni, harĩa magatonya kuo, nĩguo ngahoya gũtoria.
Nake Yahweh akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, Niĩ nĩ niĩ Yahweh waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, o nyũmba-inĩ ya ũkombo.
Rĩathani rĩa mbere.
Ndũkanage igooti ingĩ tiga Yahweh.
Rĩathani rĩa kerĩ.
Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Yahweh waku, ndĩ Yahweh wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe, nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Yahweh waku na itherũ, nĩgũkorwo Yahweh ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Yahweh Ithe waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra o na ũrĩkũ, wee mwene, kana mũrũguo, kana mwarĩguo,
kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme,
kana ya mũndũ-wa-nja,
kana rũhiũ rwaku,
kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Yahweh
ona iria iria inene, o na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra.
Tĩĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũheetwo nĩ Yahweh Ithe waku.
Gatandatũ.
Ndũkanoragane.
Mũgwanja.
Ndũkanatharanie.
Kanana.
Ndũkanaiye.
Gakenda.
Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo.
10.
Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme, kana ya mũndũ-wa-nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, o na kana kĩndũ gĩake o gĩothe.
Ũguũrio 12 mũhari wa 7.
Nayo ndamathia ĩkĩya kũrakarĩra mũndũ-wa-nja ũcio mũno, ĩgĩthiĩ kũrutĩra rũciaro rwake mbaara, rũrĩa rwatigarĩte, arĩa anini mamenyagĩrĩra maathani ma Yahweh na magatũũra magwatĩirie ũira wa Yahshua.
Ũguũrio 12 mũhari wa 17. Nĩ sawa sawa. Nĩ wega mũno makĩria. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na wĩruti wa mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu nĩ tũkũgĩa na ũrĩa ũgũtũtongoria ũhoro-inĩ ũcio wa lesson, nĩgetha tũkĩigue tũkũrutwo atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩa kũgarũrũka, kĩama gĩa kũgarũrũka. Rĩu nĩ wega nĩ ngũkarĩkithia ũrĩa ũgũtũtongoria nĩgetha agĩthiĩ na mbere.
Shalom.
Shalom.
Nashukuru baba yetu Yahweh kwa fursa hiyo, na kwanza tutaenda katika fungu la kukumbuka ama fungu la kukariri, tuweze kuona katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5:17 au wa pili,
Pili.
Kitu ambacho tunafaa tukumbuke hata tunapoendelea na lesson, tusiweze kusahau jambo hilo. Shalom.
Shalom.
Na kuna watu wale hawawezi kushika mambo mengi, lakini ukiweza kushika hiyo tu, kuna kitu utakuwa umeshika kwa hii lesoni. Kwa hivyo tutasoma Wakorintho wa pili 5:17. Mwenye amefika anaweza kutusomea. Wakorintho wa pili 5:17.
Tondũ ũcio-rĩ, mũndũ angĩkorũo arĩ thĩinĩ wa Yahshua-rĩ, nĩagarũrũkĩte, Agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩmathirĩte, nĩ atĩrĩ, nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ.
Haleluya.
Amen.
Haya, tuseme wote.
Tondũ ũcio-rĩ,
Ũndũ ũcio-rĩ,
Tondũ
mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Yahshua-rĩ,
mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Yahshua-rĩ, nĩagarũrũkĩte
nĩagarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ.
agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ.
Maũndũ marĩa ma tene
Maũndũ marĩa ma tene nĩmathirĩte, nĩ atĩrĩ,
nĩmathirĩte, nĩ atĩrĩ, nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ.
nĩmatuĩkĩte mangĩ merũ. Mimi Kikuyu sitajaribu tena. Shalom.
Shalom.
Kikuyu nitakuwa najaribu kidogo, lakini kama ni kwa kuongoza, acheni niongee tu Kiswahili. Shalom.
Lakini
Tunasikia Kiswahili wote? Kwa hivyo mimi nitasoma kwa Kiswahili hiyo fungu ina 5:17 Wakorintho wa pili. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Masihi amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tutasoma wote. Hata imekuwa
Hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Masihi
mtu akiwa ndani ya Masihi
amekuwa kiumbe kipya,
amekuwa kiumbe kipya,
ya kale yamepita, tazama
ya kale yamepita, tazama
yamekuwa mapya.
yamekuwa mapya.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ndiyo fungu ambalo tunafaa tukumbuke hata tunapoendelea na lesoni, na hata sabato hiyo ingine inafaa kuange memory verse. Shalom. Hiyo ni moja ya memory verse una save kwa memory ya kichwa ili ukuwe ukikumbuka. Ukisimama unatukumbusha sabato fulani tuliwahi soma memory verse fulani. Kwa hivyo tunajifunza kuhusiana na muujiza wa kuongoka, na kama jinsi tumeweza kusoma, tumeona kuongoka ni kubadilika katika utu upya. Shalom.
Shalom.
Ni kubadilika kuwa kiumbe kipya. Shalom.
Shalom. Pengine makelele ni hapa tu karibu.
Kwa hivyo swali la kwanza, tutaenda katika swali la kwanza ambalo tutasoma, lakini ningependa katika lesoni hii, shalom,
Shalom.
kwa sababu si wote wako na lesson, nitakuwa nikisoma maswali na majibu, lakini sisi wote tuwe makini. Mtu atakuwa anatueleza swali hiyo imejibika aje. Shalom. Kwa hivyo tukuwa tukiinua mikono, alafu ninasema fulani tueleze. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo swali la kwanza tutajibiwa na Zaburi 51 aya 5. Zaburi 51 5. Swali linauliza, since the fall of Adam, how is our coming into this world described? Tangia kuanguka kwa Adamu, kuja kwetu katika dunia hii kunaelezewa vipi? 51 mstari wa 5 Zaburi.
Niĩ-rĩ, ndaciarĩirwo waganu-inĩ,
Ndio. Ati ndaciarĩirwo waganu-inĩ,
maitũ agĩire ihu rĩa kũnjiara arĩ o na mehia.
kwamba tulizaliwa katika dhambi.
Dhambi.
Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo tangia wakati wa Adamu, mwanadamu wowote ambaye ni wa mwili Anazaliwa katika dhambi, katika uasi.
Dhambi.
Uasi ndio waganu. Kwa Kiswahili nasema aje? 1:5.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu,
Ndio. Ati naliumbwa katika hali ya uovu.
mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Mama yangu, haleluya. Kwa hivyo hivyo ndio mwanadamu ako tangu wakati Adamu waliweza kukataa sheria ya Yahweh na wakawa ni wakukula lile tunda ambalo Yahweh alikataza.
Amen.
Kwa hivyo tumeona swali letu limejibiwa vipi? Mwanadamu anakuja katika dunia hii akiwa hali gani? Hello? Akiwa hali ya uovu. Swali letu limejibika. Kwa hivyo tufahamu jambo hilo. Yeremia 17 mstari wa 9 itatujibu swali letu la pili. How is the heart described? Moyo wa mwanadamu unaelezewa vipi? Moyo wa mwanadamu unaelezewa vipi? Shalom. Kwa sababu watu wanasemaga kwamba Yahweh haangalii, Shalom. Haangalii mwili, anaangalia roho. Shalom. Hebu tuone hiyo moyo wa mwanadamu. Yahweh anasema vipi kuhusu moyo huo?
Ngoro ya mũndũ
Ati ngoro ya mũndũ
nĩĩhenanagia
nĩĩhenanagia
gũkĩra ciũmbe iria ingĩ ciothe.
kuliko viumbe vyote vyote, moyo wa mtu hudanganya, ni mdanganyifu.
Ndanganya.
Shalom. Kwa hivyo hivyo ndio moyo wa mtu huwa unadescribe. Nafikiri swali hiyo tumeelewa, si ngumu. Endelea.
Nayo ĩtũire
Ndaga.
ĩthugundaga maũndũ ma waganu,
Yes.
nũũ ũngĩhota gũthuthuria ũhoro?
Kwa hivyo ni nani anaweza kuchunguza mambo ya moyo, ya roho, roho ama moyo?
Moyo.
Moyo, si ndio? Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana kulingana na jinsi Yahweh anatueleza. Shalom. Kwa hivyo moyo unaweza kupenda kitu hata ikiwa hicho kitu hakimfurahishi Yahweh. Shalom. Na katika hiyo hali moyo wa mtu inamuonyesha ni sawa tu, si hakuna jambo kubwa hapa. Unapata Yahweh anasema yeye huchunguza moyo wa mtu na anajua jinsi moyo wa mtu ulivyo, na anajua hata matendo ya moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo tujichunguze mioyo yetu. Shalom. Kwa sababu moyo wa mtu hebu tuelezee kuhusiana na moyo. Shalom. Moyo ni nini? Shalom.
Shalom.
Kuna tofauti ya moyo na roho. Hapa kuna vitu viwili. Shalom. Tunaelezwa Yahweh ni Shalom. Yahweh ni moyo ama ni roho?
Roho.
Ni roho. Kwa hivyo roho haidanganyi, roho wa Yahweh. Shalom. Isipokuwa kuna roho ya Yahweh na kuna roho ya yule mwovu. Ndiposa tunaambiwa tuchunguze maroho zote. Na sasa tukisema moyo wa mwanadamu, shalom, kuna moyo na kuna roho.
Moyo ni nini na roho ni nini? Mtu anajua tofauti? Shalom. Moyo na roho.
Moyo ni heart, ni ngoro.
Ndio? Ndio. Moyo ni ngoro ama heart. Ndio? Na roho spirit. Kwa hivyo moyo,
Nguvu ya kutenda kazi, nguvu ya
roho ni nguvu ya kutenda kazi. Kama roho wa Yahweh anakuwezesha kutenda matendo yale mema, na roho ya yule mwovu ndiyo ambaye mwanadamu
kwa nayo.
anazaliwa nayo. Shalom. Kwa sababu tukiona kwa Efeso 2:1 tunaelezwa mwanadamu huwa wanafanya nini? Wanategemea nguvu za giza. Shalom. Nguvu sijui huwa inaelezeaje kwa Kiswahili. Kwa Efeso 2 hapo mstari wa kwanza inasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Shalom. Kwa hivyo kuna roho tofauti na roho wa Yahweh ambaye alikuwa akitenda kazi wakati ambapo tulikuwa tunaasi sheria ya Yahweh. Shalom. Kwa sababu uasi ambao unazungumziwa hapa ni kumwasi Yahweh na kuasi amri zake. Shalom. Kwa hivyo moyo wa mtu ni hivyo huwa inakuwa tangu zamani, unapozaliwa na mwanamke. Shalom. Unapokuja na mwili, mambo yako yote unayofikiria hawezi kuwa sawa. Yote ni ya kufikiria jinsi ya kumkosesha Yahweh. Shalom. Ndiposa Yahweh tueleza hatuwezi tukakuwa na urafiki na dunia ama na mwili. Shalom. Kwa sababu kila wakati mwili ni uadui kwa nani? Kwa Yahweh. Shalom. Kwa hivyo swali letu limejibika kwamba moyo wa mtu ni mdanganyifu sana. Swali la tatu nafikiri tumeelewa hiyo. Shalom. Swali la tatu ni tutajibiwa na hiyo Yeremia 17 aya ya kwanza. Swali linauliza, what is illustration show to what depth sin penetrate the heart? Ni mfano upi unaonyesha jinsi dhambi huingia ndani ya moyo wa mtu? Jinsi dhambi huingia ndani ya moyo wa mtu kwa mfano upi? Yeremia hiyo 17 tusome aya ya kwanza.
Atĩrĩrĩ, mehia ma Juda maandĩkĩtwo na karamu ga kĩgera,
Ndio. Ati dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
o na magakururwo na mahiga mũũgĩ wa kahiga.
na ncha ya almasi,
Ĩ ti-itherũ makururĩtwo ihengere-inĩ ciao cia ngoro, o na magakururwo nĩ cia igongona.
imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Shalom. Ati mfano hapa ambaye Yeremia anatueleza dhambi imeandikwa katika kalamu ya chuma. Shalom. Chuma tuseme chore hapa. Shalom. Tuseme chuma ichore chini. Shalom. Kufuta hiyo chuma ni ngumu, ni rahisi. Shalom. Kwa hivyo ni kitu ambayo Na jinsi Yahweh anaelezea, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe ya madhabahu zenu. Shalom. Katika madhabahu pia tukiweza kusema kwamba hatuendi na maandiko, shalom, tuweke mambo yetu, shalom, hapo kutakuwa na shida, shalom. Na ndiposa tunaona kulingana na jinsi inaelezewa hapa, mfano jinsi ambavyo dhambi imeingia katika moyo wa mtu, tunaona ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Shalom. Kwa sababu kitu kiingia kwa moyo unaweza kuona ni kizuri. Shalom.
Shalom.
Unaweza kuona ni kama ni kizuri. Hata kuna watu ukiweza kuelezea neno hili, unaona moyo imekuwa mgumu sana, na akiangalia anaona mambo yote anafanyia, akiomba si maombi inajibiwa. Shalom. Akiomba naye si maombi huwa inajibiwa. Shalom. Inajibiwa. Ni yeye tu huwa anahurumia na anajibu. Lakini si kwamba anajibu. Shalom. Si kwamba anajibu kwa sababu yule mtu anafuata kweli. Mambo ya miujiza ni mambo ambayo tunafaa kuchunguza sana. Shalom. Kwa sababu hata Mesia kwa Mathayo 24 mstari wa 24 alisema yule wakati huo wa mwisho manabii wa uongo na Mesia wa uongo watafanya chama na moyo, yani miujiza na maajabu ya kupoteza hata yamkini walio wateule walioitwa na Yahweh. Kwa hivyo miujiza zote, si zote ni za Yahweh. Shalom. Kwa hivyo kuchunguza moyo ni jambo la maana sana, kuchunguza maroho. Tuseme tu zina relate, ziko na zina relate kiasi. Shalom. Kwamba kuna ushabishiano kati ya moyo na roho. Shalom. Kwa hivyo kulingana na swali letu tumeona hiyo kitu ikiingia kwa mtu, hiyo yani hiyo udanganyifu uingie kwa mtu wa kumwasi Yahweh. Shalom. Naye haone yani ni kama inapendeza moyo wake kulingana na hiyo nguvu ya yule mwovu. Shalom, ambaye tumesoma inakuanga kwa watu ambaye hawajamjua Yahweh. Utaenda kuhubiria mtu akwambie ni sawa tu, enda na hiyo njia na mimi niende na hii njia, tutapatania wapi? Mbinguni. Shalom. Lakini maandiko tukifuata tutaona njia ni moja na ni hivyo. Shalom. Kwa hivyo ni hatari sana moyo ukuwe umeshika uongo na hiyo uongo imebadilika kwa ukweli, kwa sababu ulizaliwa naye ukaona ni hivyo kabisa, na mtu akikuletea kitu kingine unaona ni kama anadanganya, ama ni kama huyu mtu hayuko realistic. Shalom. Ni kama mtu akwambie fast na haujawahi fast. Shalom. Umezoea kukula chakula cha kimwili. Sasa mtu akwambie tuingie tujinyime chakula cha kimwili tuombe ya Yahweh. Shalom. Unapata huyo mtu anakuwa kwa shida sana. Kwa hivyo hebu tuendelee na lesson. Swali la nafikiri tumejibiwa swali la 3 vizuri, kwamba ni kwa jinsi gani moyo huingiwa na dhambi. Tuende swali la 4 ambayo tutaona tutajibiwa katika kitabu cha Warumi 3 mstari wa 10 hadi 18. How does the Apostle Paul further describe man's condition? Paulo anaelezea vipi hali ya mwanadamu? Paulo anaendelea kuelezea vipi hali ya mwanadamu. Warumi 3 mstari wa 10 hadi 18.
Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu o na ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũndũ amenyaga, gũtirĩ ũrongoragia Yahweh.
Yes.
Othe nĩmarĩkĩtie kwĩhũka, othe hamwe, gũtirĩ wĩhakaga wega,
Nĩwĩkaga wega.
gũtirĩ wĩkaga wega, gũtirĩ o na ũmwe. Mĩmero yao ĩhaana ta
Bila gĩcegũ.
mĩmera yao ĩhaana ta
Na microphone.
O ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ mũthingu o na ũmwe,
Kama ilivyoandikwa ni kwamba hakuna mtu mwenye haki hata mmoja,
gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũndũ amenyaga,
hakuna mtu ambaye anajua neno,
gũtirĩ ũrongoragia Yahweh.
hakuna ambaye anamwamini Yahweh.
Othe nĩmarĩkĩtie kwĩhũka, othe hamwe magagĩtuĩka andũ matarĩ bata.
Ati wote wamekuwa kitu ambacho hakina maana.
Gũtirĩ wĩkaga wega, gũtirĩ o na ũmwe.
Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Shalom.
Shalom.
Na hapa ikizungumziwa ni mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, si mtu ambaye amezaliwa
Yeah.
na Yahweh, kwa sababu tukae tukikumbuka fungu letu la kukariri.
Karibu.
Endelea mstari huo wa 13.
Mĩmero yao ĩhaana ta mbĩrĩra icengu,
Koo lao ni kama kaburi wazi,
nĩmĩ ciao ihũthagĩra o maheeni.
kwa ndimi zao wametumia tu hila. Shalom. Kwa ulimi ya mwili wa mtu ambaye hajazaliwa na Yahshua. Shalom. Ndio anadanganyana wakihubiria watu watajirike. Shalom. Kwa hivyo kuna hila kama jinsi tulikumbushwa na Petro katika kitabu cha Petro wa pili, kuanzia mlango wa pili hapo. Kwa hivyo mtu wa mwili ana hila nyingi na ujanja nyingi. Endelea mstari huo
Thĩinĩ wa mĩromo yao
katika
nĩ ũrũrũ wa nduĩra harĩ.
sumu ya fira i chini ya midomo yao.
Ningĩ atĩrĩ, tũnua twao tũiyũraga irumi o na ciugo iria ndũrũ.
Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu,
Mahanyũkaga mũno na magũrũ mathiĩ magaite thakame.
miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Mwanangĩko o na mwĩthikĩro nĩcio igĩaga njĩra-inĩ iria makinyaga.
Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao.
Nayo njĩra ya thayũ Matimĩũĩ.
Wala njia ya amani hawakuijua.
Maitho-inĩ mao-rĩ, hatirĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia Yahweh.
Kumcha Yahweh hakupo machoni pao. Ilikuwa hadi mstari wa 18. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo kulingana na jinsi Paulo anaelezewa kuhusiana na mwanadamu, jinsi alivyozaliwa katika hali ya mwili. Shalom.
Shalom.
Tunaona kwamba ni mtu ambaye hawezi kumpendeza Yahweh hata kidogo. Shalom. Paulo ametutajia hapa mambo ya hila, mambo ya hila ama mambo ya ujanja ujanja. Shalom. Na ya kibinafsi. Mambo haya yote mwili unataka kuona penye uko juu ya yule mwili yule mwingine. Shalom. Mwili, yani mwanadamu, mwana wa Adamu. Shalom. Yani mtu ambaye amezaliwa na mwanamke. Tumeona jinsi Paulo anaelezea na pia jinsi Yahweh anaelezea kupitia nabii wake. Shalom. Tumeeleza kwamba tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Kwa hivyo hapa tumepata ushahidi wa Paulo na ushahidi wa nabii Yeremia. Shalom. Na hata ushahidi wa Daudi ambaye alikuwa mtumishi wa Yahweh. Kwa hivyo mtu kama hajaongoka, kama hajabadilika, ni vigumu sana kumpendeza Yahweh. Shalom. Na ni vigumu sana mtu kubadilika kama hajaweza kuitwa na Yahweh. Shalom. Kwa hivyo hapa hivi inahitaji maombi sana kwa mambo yote, kwa sababu Yahweh ndiyo anaweza kubadilisha mtu. Kulingana na lesoni hii tunazungumzia kuhusiana na miujiza ya kuongoka. Shalom. Kwa hivyo kuongoka si jambo tu rahisi kama jinsi watu huwa wanahubiriana na wanasema rudia nyuma yangu, kwa hivyo umeokoka, piga makofi. Shalom. Ni jambo ambalo linahitaji Yahweh mwenyewe aweze kuingilia kati. Shalom. Kwa hivyo kuna maelezo hapa yenye ako na ya Kikuyu, mimi nitasoma kwa Kiingereza. This is just what Yahweh sees of man in his natural condition. Hivi ni jinsi ambavyo Yahweh anaona kwa mtu katika utu wake kwa kawaida. A heart like the above cannot do good. Moyo kama huo ambayo tumesoma kwa mwanadamu hauwezi kutenda mema. If there is to be a change, then a miracle must be performed. Na kama kuna kubadilika, miujiza imetendeka, ama lazima ikuwe imetendeka. Nani anaye ya Kikuyu? Daktari?
Some na Kikuyu.
Ndio.
Tauga atĩ ũũ nĩguo Yahweh onaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ na ũmũndũ wake. Ngoro ta ĩyo twathoma hau igũrũ ndĩrĩ hingo ĩngĩka ũndũ mwega. Angĩkorwo nĩ hakũgĩa na ũgarũrũku, no nginya hangĩringwo kĩama.
Haleluya. Kwa hivyo moyo wenye umutu, shalom, si utu, umutu, shalom. Kwa sababu utu ni kuna mtu na utu. Utu ni ya yani, shalom. Hii ni Kiswahili kingi, Kiswahili mingi.
Neno.
Kwa hivyo tumeona kuna mtu ambaye ana umtu.
Na utu.
Mtu mwenye umtu,
Utu. Mtu mwenye utu.
mtu mwenye utu si mtu mzuri, mwenye anaangalia mambo ya wengine. Lakini sasa hapa tunazungumzia mtu mwenye umutu. Shalom. Ama mtu mwenye ubinafsi, nikitumia Kiswahili kizuri. Shalom. Huyo mtu kama jinsi Paulo ameonyesha, ameelezea, yaani ni mtu mwenye kujipenda, kwa sababu vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Ukimkosea kidogo atakulaani ama atakuunda. Shalom. Kwa hivyo huyo ni mtu wa kawaida. Shalom.
Shalom.
Na jinsi tumeona hapo ni kwamba huyo mtu ni vigumu kumpendeza Yahweh. Shalom.
Shalom.
Na hivyo sasa tunazungumzia kuhusu kubadilika kwingine, na tumeona huku kubadilika kwingine ni muujiza. Tuliwahi kuzungumzia kuhusu kubadilika upya, na sasa tunazungumzia kuhusu muujiza wa kuongoka ama kubadilika upya.
Uongo.
Shalom.
Shalom.
Na hivyo swali la sita ambayo tuko swali la ngapi? Tano. Kwa hivyo tunafuatilia vizuri. Kwa hivyo swali la tano tutajibiwa na andiko katika kitabu cha Yeremia 13 aya yake ya 23. Swali linauliza, how is the impossibility of changing ourselves described? Kutokuwezekana kwa sisi kujibadilisha wenyewe kunaelezewa vipi? Shalom. Tusomewe Yeremia 13 aya ya 23. 13:23 Jeremiah.
Mũkushi angĩhota atĩa kwĩerũhia gĩkonde kĩa mwĩrĩ wake, o na kana ngarĩ ĩthingithanie mara mayo mathire? Ĩthingithanie mara mayo mathire. Inyuĩ o na inyuĩ-rĩ, anga mũngĩhota gwĩka wega kuona atĩ mwanamenyera gwĩka ũũru?
Ati kwa Kiswahili nauliza, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na nyinyi mwaweza kutenda mema. Ninyi mliozoea kutenda mabaya. Shalom.
Shalom.
Kwa hivyo Mkushi ni mtu wa Tanzania, samahani, wa Ethiopia.
Ethiopia.
Mtu wa Ethiopia ni black kama brown? Shalom. Ni black. Wa Sudan ndio black. Sudan.
Weusi zaidi. Weusi zaidi.
Wakitumia Mkushi wanaongelea kuhusu Mwafrika. Kwa hivyo mtu mweusi anaweza kujibadilisha kuwa mweupe.
Ana
Shalom. Tunaonanga wenye wanajipakapaka zile za nini?
Kuna rangi, ijapokuwa kuna sehemu
Shalom. Unaweza kujipaka na inakuwa uko brown kabisa. Shalom. Lakini ni uso peke yake. Ukipata mtoto atakuwa black kama jinsi ulikuwa. Shalom. Hivyo tumeona ni vigumu sana mwanadamu kujibadilisha. Hawezi kabisa kujibadilisha, ama moyo wa mwanadamu ni vigumu sana kama hajamkubali Yeshua. Shalom. Kwa sababu hapo ndio tunaenda kukuja katika swali hizo ambazo zinafuata. Ni vigumu sana kubadilika kama hujamkubali Mwokozi Yeshua. Shalom. Kwa hivyo kama jinsi haiwezi kubadilisha chui madoadoa yake, ama kubadilisha mtu mweusi akuwe mweupe ama mweupe akuwe mweusi, ndivyo hatuwezi kujibadilisha wenyewe. Shalom. Kuwa wenye haki.
Tukiendelea na swali hilo lingine, swali la sita tutajibiwa na Ezekieli 36 mstari wa 24 hadi 26. Swali linauliza, how does Yahweh through Ezekiel describe the operation that changes a man's heart? Yahweh anaelezea vipi kupitia Ezekieli jinsi mwanadamu anaweza kubadilisha moyo wake? Operesheni ambayo inaweza kubadilisha moyo wa mtu. 36:24 hadi 26, Ezekieli. Ezekieli 34 tuanzie 24, 36 tuanzie 24 hadi 26. Ndiyo.
Nĩgũkorwo nĩngamuoya ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩmũcokanĩrĩrie muume mabũrũri-inĩ, ndĩmũhire bũrũri wanyu kĩũmbe, na nĩngamũminjaminjĩria maaĩ matheru mũthere, ndĩmũtherie mũthirwo nĩ gĩko kĩanyu gĩothe, o na mũtigithanio na mĩhianano yanyu ya kũhooywo. O na ningĩ nĩngamũhe ngoro ĩngĩ njerũ, o nayo, o na ndĩmwĩkĩre roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wanyu, na ndĩmwehererie ngoro ĩrĩa nyũmũ ta ihiga ĩmume mĩĩrĩ-inĩ yanyu, njoke ndĩmũhe ngoro ĩngĩ njororo ta nyama.
Haleluya. Kwa Kiswahili, maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Shalom. Kwa hivyo Yahweh anaelezea operation ambaye inafanyika ni wa kubadilisha moyo. Shalom. Ni wa kuumba moyo wa nyama, atoe moyo wa jiwe ambaye huko ndani ya mwanadamu. Shalom. Kwa hivyo kulingana na jambo hilo, jinsi Yahweh anaelezea kupitia Ezekieli ni kuonyesha kwamba mwanadamu kama jinsi tu Paulo alitueleza, tusijisifu, shalom, bali tumhofu Yahweh. Kwa hivyo ni yeye tu ambaye tunaweza kumwomba atuumbie hiyo moyo wa wanyama. Ama kwa wale watu ambaye tunazungumza nao na tunaona wanakuwa wagumu, shalom, kwamba Yahweh awabadilishe wawe na moyo wa wanyama, wamgeukie ili wapate Ufalme wake. Shalom. Kwa hivyo tumeona kulingana na andiko hilo kwamba inahitaji nguvu ya Yahweh akutoe katika hali hiyo ya umwili ama ya ubinafsi wa kimwili, ili ukaweze kumpendeza kwa jinsi ya kubadilisha moyo wake kupenda neno lake na kupenda mambo yake. Shalom. Kwa hivyo hata jambo lote ambalo tunafanya tu tukimshukuru Yahweh sana. Shalom. Sababu ni muujiza aliweza kutufanyia. Sisi wenyewe hatungeweza. Shalom. Hatungeweza kugeuka tu kujuanga kwamba kuna Yahweh na kuna hili na hili. Ni jambo gumu sana kama uko na mwili wa mtu. Shalom. Ama wa ubinafsi na kuangalia mambo yako mwenyewe. Si vizuri mwenyewe, yani mambo ya kibinafsi.
Mwenyewe.
Shalom. Lakini ukifikiria mambo ya Yahweh, hapo mambo yanakuwa mema. Na hivyo tunaendelea mstari huo tu wa Ezekieli 36, tutasoma mstari wa 27 ambayo itatujibu swali hili. After this operation is performed and the spirit of Yahweh comes in, what effect will it have upon us? Baada ya operesheni hii kufanywa na Roho wa Yahweh akaja ndani yetu, itafanya nini ndani yetu? Itafanya nini ndani yetu? Hebu tusome mstari huo wa 27.
Nĩ gwĩkĩra ngamwĩkĩra roho wakwa thĩinĩ wanyu,
Yahweh ataweka roho wake ndani yetu,
ndũme mũrũmagĩrĩre irĩra cia watho wakwa,
kuwaendesha katika sheria zangu,
na mũmenyagĩrĩre matuĩro makwa ma ciira mũmekage.
mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Shalom. Hiyo ndiyo shida ambayo ilikuwa kwa wana wa Israeli nyakati hizo kabla ya Yeshua hajakuja. Shalom. Hawangeweza kutii sheria zake. Shalom. Kwa hivyo baada ya Yahweh kuwarudisha katika nchi yao kama jinsi amezungumzia. Shalom. Kama jinsi Paulo alisema, hukumu umetiwa wana wa Israeli, ili mtu wa mataifa wafanye nini? Wapate kuamini Yahweh. Shalom. Baada ya watu wa mataifa utimilifu wao ukishafika, atafanya nini? Wale wana wa Israeli na uzito ambao uko nao wa kutoamini utaondolewa. Shalom. Ukiondolewa, Yahweh sasa ataweza kuweka roho mpya ndani yao, wamwamini Yahshua na hata wakuwa watu wa kutii sheria yake. Shalom. Kama sasa Yahweh anafurahia kwa watu kutii sheria yake. Shalom. Tukisema kwamba sheria ni mbaya, shalom, tuseme sheria ilipitwa na wakati. Shalom. Hapo si tunaona moyo wa moyo ndio huo unatudanganya. Ni moyo huo unatudanganya sana kama wanadamu kwamba sheria ya Yahweh iliweza kuisha. Shalom. Wakati Paulo anazungumza katika kitabu cha Wakolosai pale, kile ambacho kiligongomelewa ama kiliandikwa pamoja na Yahshua, kile ambacho kilikuwa kikitushitaki ni nini? Shalom. Ni nini hicho ambacho kilikuwa kikitushitaki?
Si ni makosa yetu na dhambi yetu na mienendo yetu ambayo tulikuwa tukienenda pale kabla hatujazaliwa upya katika Yahshua. Shalom. Kwa hivyo hiyo dhambi yetu ndio Yahshua aliweza kufanya nini? Kuondoa, na akaweza kutupatia roho wa kuweza kukubali Masihi. Na Paulo alipitia shida sana. Shalom. Paulo alipitia sana kwa sababu wanadamu wakiongeleshwa na Paulo maneno ya neema ya Yahshua, kuna watu ambao walikuwa wakifanya wakitafsiri vingine kulingana na jinsi wanafikiri ama kulingana na jinsi moyo wao unataka kufanya nini? Kuamini. Shalom. Na ndiposa Paulo alikuwa anatuonya sana na sana na sana tuishindanie imani, kwa sababu ukilala kidogo, shalom, ukilala kidogo yule mwovu anazunguka zunguka, anaona ile time utalala kidogo, ukatae kusoma maandiko, akuletee sasa mafundisho yake, na itakuweza. Shalom. Na itakuweza. Si unasikia hata yamkini walio wateule, kama Yahshua anasema mwenyewe, hata yamkini walio wateule. Ukilala kidogo, tunafahamu kwamba shetani halali. Kwa hivyo hata Petro naye akatuzungumzia maneno ya Paulo, tuiangalie zaidi. Paulo amepatiwa hekima iliyo juu sana. Unaona, ukisoma hizi barua za Paulo, zinakufungua akili. Yaani hausomi na kufanya conclusion hapo. Zinakuonyesha usome na usome na usome ndio upate conclusion. Shalom. Yaani Paulo hakuwa anataka asimame mahali kama ni kesi anafanya aonekane ni kama amemake conclusion. Alitaka apatie watu challenge waende wasome neno la Yahweh zaidi. Mfano ni watu wa Beroya. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 17:11, Paulo anawasifia watu wa Beroya ni watu wenye kuchunguza maandiko. Ni maandiko yapi ambayo alikuwa akichunguza? Ni zile barua zake ama ni neno la Yahweh? Shalom. Si ni neno lile la Yahweh ambayo Paulo alikuwa akienda kuwazungumzia na ushuhuda ambayo alipatiwa na Yahshua aende atangaze kwa watu wa mataifa. Kwa hivyo walikuwa watu wa kuchunguza sana, na Paulo alipenda watu kama hao. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuangalia mambo hayo zaidi. Kulingana na swali letu, sitaki nitoke katika lesoni sana, ni kwamba operation hii ikifanyika kwetu na Roho wa Yahweh aingie ndani yetu, ni nini kitaonekana katika mioyo yetu? Shalom. Ama what effect will it have upon us? Effect. Shalom. Shalom.
Shalom.
Watu wasilale. Shalom.
Shalom.
What effect will it have upon us? Hebu tusomee na Kikuyu mwenye ako naye. Ni mabadiliko yepi ambayo italeta kwetu? Nami nitatia ni Ezekieli 36:27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi nitazishika Mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Shalom. Kwa hivyo Roho wa Yahweh ni wa kutuwezesha kufanya nini? Kutii sheria yake.
Kutii.
Shalom. Hata Masihi alipokuwa akizungumza jinsi Roho Mtakatifu ama Roho wa kweli atakuja kufanya, alisema huyo atawadhihirisha katika haki na kweli. Haki ni kutii amri za Yahweh. Shalom. Kwa hivyo effect ambayo itakuja ni kutii sheria ya Yahweh. Shalom. Swali la ngapi? Tuko swali la ngapi? Swali la 8. La 7 limejibiwa. Shalom. Yeah, 27. Kwa hivyo tuko swali la 8. Swali la 8 nataka tutajibiwa na Zaburi na Methali. Methali 28 mstari wa 13, Thimo 18 mstari wa 13. Anguka sana. Chaki. 28:13, Methali. Swali nauliza, what is the obligation of every sinner if he must obtain pardon? What is the obligation of every sinner if he must obtain pardon? Ni jukumu gani ya kila mwenye dhambi akirudiwa ama hiyo sentence sijaelewa kiasi. If he must obtain pardon. Daktari, hebu tusomee kwa hiyo ya Kikuyu ama Kiswahili.
Gĩkũyũ inasema, nĩ atĩa arĩ o mũhaka mwĩhia o wothe eke angĩkorwo nĩakũgĩa na kuoherwo mehia?
Shalom.
Shalom.
Ni lazima mwenye dhambi yeyote afanye nini
Samehe.
ili asamehewe dhambi zake? Shalom. 28:13.
Ũrĩa ũrindagĩrĩra mehia make ndangĩgaacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga agatigana namo, we nĩaiguagĩrwo tha.
Shalom. Kwa hivyo kuna kuachana naye. Hebu nione kwa Kiswahili, mimi sijashika hiyo Kikuyu.
Kumbura no nginya umbũre.
28:13 nasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Shalom.
Shalom.
Bali tu utajulikana, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Shalom. Yeye anarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake.
Amri zake.
Kwa hivyo
Sana.
ukiungama dhambi zako, shalom, na ushike amri za Yahweh, anakuwa wa kukurehemu na ufalme wake utaupata. Kwa hivyo ni jukumu ya kila mwenye dhambi afanye nini? Atubu, akubali ama akiri, mimi ni mwenye dhambi, ili afanye nini?
Samehe.
Asamehewe dhambi zake. Haya basi, kulingana na swali letu tumejibiwa vizuri. Ningependa tuende swali hilo lingine, ama kuna mtu ana swali? Sababu tumeelewa wote. Swali la 9 tutajibiwa na wa Matendo ya Mitume 2 38 3:19. How is this principle emphasized in the New Testament? Jambo hili limesisitizwa vipi katika Agano Jipya? 2:38.
Nake Petero akĩmera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio o mũndũ o mũndũ
Atemwelirei mtubu mpate kubatizwa kila mmoja
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yahshua Mesia
katika jina la Yahshua Masihi
nĩguo muoherwo mehia manyu
ili msamehewe dhambi zenu
na nĩmũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru.
na mtapatiwa thawabu ya Roho Mtakatifu ama Roho wa Yahweh. 3:17, hiyo tu kitabu cha Matendo ya Mitume ya 19, 3:19.
Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, wĩrirei na mũgarũrũke, nĩgetha mehia manyu
Ndio. Tubuni mbadilike, ndiposa makosa yenu.
marihũrwo,
Acha nisome kwa Kiswahili.
na hacoke hagĩe mahinda ma kũrurũkio moimĩte kwĩ Mwathani,
Kwa Yahweh. Aha.
moimĩte kwĩ Yahweh.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hivyo kutubu ni kurejea kwa Yahweh, kwa sababu ukiwa katika dhambi wewe uko katika hali ya kupotea, kwa sababu hukumu ikifika ni kutupwa katika lile ziwa ya moto, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Yahshua. Shalom. Kwa hivyo wakati Yahshua atakaporudi tutaburudishwa. Ndiposa mwimbaji mwingine aliimba akasema, twakena Yahweh rĩrĩa agathoma rĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkonekana ũkirĩrĩria andũ arĩa amũre. Shalom. Kwena ũkirĩrĩria, nasema hivyo. Hapa ndipo penye subira ya subira. Shalom. Hapo ndipo pataonekana subira ya wateule. Shalom. Kwa hivyo subira lazima tuwe nayo katika imani hii. Tunajinyima mambo mengi, lakini furaha yetu ambayo tunaisubiria haiwezi kupimika na haiwezi kupimika. Shalom. Haiwezi kulinganishwa na kitu chochote. Shalom. Ndiposa tunaambiwa tuishindanie sana imani hii, kwa sababu hata tunaposhika shetani anafurahia, hafurahii. Shalom. Hafurahii kamwe, na amemwezesha mnyama afanye nini? Atende miujiza na maajabu ili kupoteza watu wake. Kwa hivyo hapa ni kuwa makini sana, kwa sababu kuna miujiza na maajabu. Na shetani huyo tunasikia amebadilishwa, kama anajibadilisha kama malaika wa nuru. Shalom. Kwa hivyo ni kitu hatari sana ambayo tunafaa kuchunguza sana na kuzidi kuomba Yahweh kabisa, azidi kutuweka ndani yake, azidi kutushindania, kwa sababu tukiangalia jinsi hiyo lesson imekuwa, mtu kubadilika mwenyewe ni na hivyo tunaambiwa tusi lose hope katika kumtafuta. Shalom. Ni andiko gani anasema tumtafute naye Atapatikana. Mtafuteni, ombeni. Hata Mathayo wakati Mwokozi alikuwa akizungumza, Shalom, alisema kwamba tumtafute naye atapatikana, tumuombe naye atatujibu. Hii ni wimbo tu inakuja, achana naye. Kwa hivyo kulingana na hilo andiko ni kwamba ni lazima tuweze mtu mwenye mwili lazima atubu dhambi hata zile ambazo hajui, kwa sababu tangia kuzaliwa kwa mwanadamu katika mwili, hapo ndipo dhambi ilifanya nini? Ilikujia. Lazima sasa mwanadamu aweze kujua zile mambo ambayo alikuwa akifanya ambazo hazikuwa zikimpendeza Yahweh. Kama anataka uzima afanye nini? Awachane nayo, abadilike. Swali la mwisho kabisa tutajibiwa na Wagalatia 5:22 na 23. Swali linauliza, what proves the miracle of conversion? Ni nini inadhihirisha muujiza wa kuongoka? What proves the miracle of conversion? Wagalatia 5:22 na 23.
No maciaro ma Roho nĩmo maya:
Maciaro ma Roho nĩ maya: wendani, gĩkeno, thayũ,
nĩ wendani, na gĩkeno, na thayũ, na gũkirĩrĩria, na gũkirĩrĩria,
kuvumilia,
na gũtugana, na gwĩkana wega,
kutendana mazuri na kuaminika,
na kwĩhokeka, na kũhorera,
utulivu.
na gwĩkirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kwĩgirĩrĩria mekagwo.
Ndio. Hakuna sheria ya kufanya ya kuzuia yafanye. Shalom. Kwa hivyo hakuna sheria ambayo inapinga tunda la Roho. Kwa hivyo mazao ya Roho, shalom, tunayaona kupitia hiyo swali ilikuwa inauliza aje? Shalom. Shalom. Ni nini huonyesha kwamba muujiza wa kuokoka umefanya nini? Umefanyika. Shalom. Ni hayo matunda ya Roho yakionekana kwetu. Shalom. Kwa hivyo mwanadamu, kama jinsi Paulo alikuwa akielezea, alikuwa mtu binafsi, kama jinsi tulisoma katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo akielezea, samahani, Warumi 3:10 hadi 18. Yaani ni mambo ya kibinafsi tu ambayo mwanadamu alikuwa nayo. Shalom. Kwa hivyo ukiwa na Roho, mambo yale yote ambayo Paulo alikuwa akizungumza katika Warumi 3 kuanzia 10 hadi 18, unafanya kinyume ya mambo hayo, unakuwa mtu mwenye upendo, kuvumilia. Shalom. Na hayo matendo yote mazuri. Shalom. Kwa hivyo hilo ndio lesoni yetu hadi ya siku ya leo. Kama kuna mtu ako na swali, ni vizuri. Lesoni ni ya kujifundisha. Shalom. Na lesson ni nzuri.
Kwa sababu ndicho chakula cha roho zetu. Shalom. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai 4:11, ukiendelea hapo kidogo, kitu pia inazungumzia, inaongezea kiasi kuhusiana na lesson. Wakolosai 4:11. Hizi sifungui Biblia haraka, kompyuta
Kidogo.
imeniweka mvitu kiasi. Wakolosai 4 kuanzia 11. Kuna mambo ambayo huwa inazungumza hapo vizuri sana kuhusiana na kujifundisha. Hata ile 11 inasema kweli, ambayo huwa inasema si hapo, si Wakolosai, ni Waefeso, ambapo huwa inasema ambapo huwa inasema alipopaa aliachilia
Nne ni nne mstari wa 10
Waefeso
Waefeso 4.
4:11. Ndio hapo. Naye alitoa wengine kuwa mitume. Tusome.
Agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, o na arutani,
Wengine manabii, na wengine wainjilisti, wengine wachungaji wa mioyo ya watu na walimu. Mstari wa 12, sababu ilikuwa nini?
nĩgetha andũ arĩa aamũre
Watu wale ambao wameteuliwa na Yahweh
matuĩke agĩrĩru kũna,
wakamilike.
naguo wĩra wa gũtungatanĩra
Kazi ya kuhudumiana itendeke,
ũrutagwo, naguo mwĩrĩ wa Yahshua wongererwo
mwili wa Masihi ujengwe. Shalom,
hinya. Wongererwo hinya.
uongezeke nguvu. Haya, mstari wa 14. Mambo haya yote yanafanyika kwa nini?
Nĩguo tũtige gũikaraga tũrĩ o ciana,
Tusikae kama watoto wadogo
tũkĩagagagio,
tuki
Tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ
tũgĩtwaragĩrĩrio nĩ ũrutani o wothe, ta arĩ rũhuho rũgũtũhuruta, o na kana twaragĩrĩrio nĩ ũhinga wa andũ, o na wara ũrĩa waheenagĩrĩria andũ naguo
Shalom.
makamahĩtithia.
Shalom. Kwa hivyo hiyo mstari wa 14 ndio nilitaka tuone sana. Shalom. Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila pepo ya elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Shalom. Njia za ambayo moyo tuliona ni mdanganyifu sana.
udanganyifu
Kwa hivyo nyakati hizi za mwisho pia kulizungumzwa kutakuwa watu wenye hila na mafundisho mengi sana. Shalom. Kwa hivyo hizi lesoni ni muhimu sana tukiwa tunajifunza, si kuhubiri. Shalom. Tunajifundisha. Wakati lesson inafundishwa tuna interact, tunaona ni nini tunafaa inataka tujue.
Ujue, ili mtu akikuuliza kule swali kule nje, usiseme takupeleka kwa pasta. Shalom. Wewe mwenyewe unajibu, kwa sababu kazi ni nyingi katika nyumba ya baba yetu kuna kazi nyingi, na ukienda upate enda naye anajibu swali lingine, maana tena hapo hivyo, na kuna kazi zingine zake pia anafaa afanye.
Nyingi.
Kwa hivyo ni vizuri sana kuzingatia hizi lesoni. Hata tukisoma Timotheo wa pili, hiyo Timotheo wa pili, Shalom, 3:16. Huwa inatueleza kila andiko lenye pumzi ya Yahweh lafaa kwa mafundisho, kwa kuongoza watu makosa yao na kwa kuadibisha katika haki. Shalom. Kwa hivyo kuchunguza maandiko ni jambo la maana sana, tusichoke. Shalom. Tuzidi kutafakari na hata tunaandika nyimbo yenye imetokana na maandiko ili ingie kabisa. Unajua kuna wengine hawawezi sikiliza mahubiri, lakini nyimbo wasikiliza beats. Kama kuna wengine wanasikiaga ya kikale, iko tu na beats nzuri, unapata tu mtu anasikiliza ikidunda. Kwa hivyo ikidunda dunda hivyo, alafu na inatoa message nzuri, inahubiria wale wenye wanapenda kusikiliza kwa hiyo hali. Kwa hivyo nitaachia hapo. Najua wakati umeenda.
Kuna swali.
Swali. Yeremia 17 mstari wa kwanza.
Yuda aliandikwa na kalamu ya chuma itaonekana kwa
Yeremia 17 mstari wa kwanza. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe ya madhabahu. Sasa unauliza kama ameandikwa kwa kalamu ya chuma hataona ufalme. Hapo tunaweza kusema kwamba mambo ya siri tunamwachia yale, lakini yale anaweza kubadilisha mtu. Shalom. Tunasikianga dhahabu huwa inafanya nini? Inaoshwa na moto. Shalom. Kwa hivyo kuna uwezekano tuseme kama ni dhahabu, dhahabu imechorwa na chuma na ikakuwa iko na mstari ambaye imechorwa. Ile kitu inachorwa si ni hizi uchafu ambazo zimefunika dhahabu. Ili dhahabu ile iwe safi lazima ipitie kwa moto, na yawe ni moto ula. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sikumbuki ni ngapi, lakini ni hapo 10 ama 11, yawe ni moto ula. Kwa hivyo Yahweh anaweza kumpitisha Yuda kwa moto, na huyu Yuda akafanya nini? Akafanya nini? Akageuka na akakuwa safi na akamfurahisha ya. Na kama jinsi tulisoma katika kitabu cha Ezekieli 36 10 na 24 hadi 27, tukianzia 27 tunaona Yahweh alisema ataweza kuwaleta, kuwatoa katika mataifa, awalete katika nchi yake na awabadilishe moyo, awapatie, awatoe hiyo moyo wa mawe, wa jiwe, awapatie moyo wa nyama.
Mungu ajue.
Alafu sasa wakuwe akiwapatia moyo wa nyama wapatie roho wake wa kweli. Wakiwa na roho wa kweli nao wafanye nini? Wawezeshwe kutii sheria yake. Shalom.
Sasa kwa hivyo si kama kuacha hiyo
Kwa hivyo lesoni imefika hapo. Swali lingine, swali nabii wa kweli na uongo. Hiyo nafikiri ni lesoni nyingine refu kiasi.
Kabla ya tuende hapo, kwanza
Ndio.
mstari wa 10 usikie vile Yuda anabarikiwa.
Mwanzo 49 mstari wa 10. Sikie baraka ya Yuda. Inasema kama brother umepata unaweza soma 49:10.
9, 49,
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Shalom. Kwa hivyo Yuda hataacha kutawala Israeli hata Mwokozi atakapofanya nini?
Milele.
Atakapokuja na kutawala. Na hata Mwokozi alizaliwa katika ukoo huo, ingawa alizaliwa na kwa jinsi ya mwili. Shalom. Ingawa alizaliwa kwa jinsi ya mwili, lakini tunajua alikuwapo hata zamani. Atakapokuja kutawala, ndipo tunaona pale Yuda atakapofanya nini? Atakapoacha kutawala katika nchi ya Israeli.
Kweli.
Swali la brother Jero, tutafahamu aje nabii wa ukweli na nabii wa uongo? Nafikiri hiyo inafaa kuelezewa kiasi. Shalom. Sababu hata wa uongo wanafanya miujiza na wa kweli wanafanya miujiza. Tuliona wakati wa Musa, wakiwa na Haruni wakienda kwa Farao wanafanya nini? Wanaangusha fimbo inakuwa nyoka. Shalom. Wale nao wanakuja wengi, nao wanatupa zao chini, fimbo yao chini inakuwa nyoka.
Utawatambua kufunza bila isipoendana na hii sawa.
Aha. Tutaanza kuwajua, lakini wanaweza kuja na mafunzo hii na hii kitabu. Shalom. Kumbuka Yeshua akijaribiwa na Ibilisi alikuwa anamuelezea akitoa maneno wapi? Hapa.
Unaweza
Isaya 8:20 nafikiri itajibu, lakini sijui kama nitajibu hiyo swali.
unajua wale wasio wa ukweli watarukaruka.
Amri 10 na maandiko na amri 10.
Unaona? Kama maka, kama mambo ya Sabato ataruka, hata kuelezea.
Hakuna kitu ingine, ni hiyo amri 10.
Isaya 8:20 huwa inasema hivi, 8:20 tuanzie 19. Na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Yahweh wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Shalom. Kwa hiyo watu wa mataifa, miujiza ambazo zinatendeka kwa watu wa mataifa zinatokana kwa hizo maroho za uchawi na maroho ambazo zilikufa. Shalom. Ndiposa hata tunaona Saulo alienda kutafuta roho ya Samueli. Shalom.
Na yule mwanamke mwenye utambuzi wa roho wa kuleta maroho, si alileta? Shalom? Si alifanya hadi hiyo miujiza Sauli akaongea na Samuel. Shalom. Ndiyo alifanya, lakini je, Yahweh anafurahishwa na jambo hilo? Yahweh hakufurahishwa na jambo hilo. Kwa hivyo tunaona mstari wa 20 jambo linatueleza kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi, ama hakuna kweli. Kwa Kiingereza, kisome ya Kiingereza inasema hakuna kweli, yani hakuna neno la kweli kwao ambao hawaenendi kwa sheria za Yahweh na ushuhuda. Ushuhuda ambayo sasa ni kwa sasa ni kumshuhudia Mwokozi wetu Yahshua. Shalom. Kwa hivyo ukiona kuna kaujanja fulani hawaendani na sheria ya Yahweh, kwa sababu hiyo roho ni ya muasi, unajua tu kwamba huyo nabii ni wa uongo. Ingawa swali hilo linafaa kujibiwa kindani. Shalom. Yes, Brother James. Wakati huo mwanamke mchawi alipoleta roho ya Samueli.
Kesho.
Ombi.
Hizo maswali
Unajua tumekaa chini mpaka mguu nasikia kama inauma.
hata mimi nimesimama nimechoka.
Na najua hata uko karibu kukaa chini. Ndio already natetea.
Saa 7:15.
Haya, hiyo
Namtetea. Itajipanga. Atajipanga kwa hiyo. Ila ajipanga kwa hiyo ya jero na ingine ambayo itatokea. Sasa
ile basi.
okay,
Kwa hivyo
eh,
nashukuru kwa hiyo nafasi, mbarikiwe.
asante.
Shalom. Tũkĩina rwĩmbo rwa kũhinga lesson. Nyĩmbo igĩrĩ tu. No, okay.
Ithe witũ